Hii ya maadhimisho ya magonjwa yasiyoambukiza kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaianza sasa. Magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa yakiongezeka kwa kasi sana katika mkoa wetu, na vifo asilimia 26 vinatokea hapa nchini, na hii inazorotesha shughuli za maendeleo kiuchumi na kupoteza nguvu kazi kubwa ya taifa letu. Na waathirika wakubwa katika vifo hivi ni watu wenye umri wa miaka 35 na chini ya 60. Zamani ilikuwa inawakuta wazee na watu wazima ambao ni zaidi ya miaka 60. Kwa mkoa wa Dar es Salaam unatarajia kufanya maadhimisho haya ya wiki ya magonjwa yasiyoambukiza kama ilivyo katika mikoa mingine nchini. Na hii tutaianza tarehe 6 hadi tarehe 13, ambapo kwa mwaka 2021 maadhimisho haya yatafanyika kitaifa katika mkoa wa Arusha, na kauli mbiu ya maadhimisho haya ni badili mtindo wa maisha kwa wananchi wetu. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam kupitia halmashauri zake 5 wamejipanga na wameazimia kusimamia na kuonyesha kauli mbiu zote mbili kwa vitendo ili kuweza kubadilisha fikra za wananchi katika mtindo wa maisha yao ya kila siku, na kwa watendaji kuanza kusimamia na kuboresha mambo ya msingi ambayo yatazuia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza. Hivyo, ili kuweza kufanikisha wiki hii ya maadhimisho haya ya magonjwa yasiyoambukiza katika mkoa wa Dar es Salaam, maadhimisho haya yanapaswa kusimamiwa na kutekeleza kama ifuatavyo. Kwanza, kwa wakuu wote wa wilaya watafanya kama ninavyofanya mimi press conference na kutoa press release kuanzia sasa katika wilaya zao, na wao kushiriki kikamilifu kuhabarisha wananchi na kuhamasisha wananchi juu ya magonjwa yasiyoambukiza. Wataeleza ukubwa wa tatizo la magonjwa yasiyoambukiza ndani ya wilaya zao. Wataeleza jinsi watakavyoadhimisha wiki ya magonjwa yasiyoambukiza katika wilaya zao na kuwaeleza wananchi mahali watakapofanyia matembezi. Tunataka watu watembee. Kwa wataeleza wapi wataanzia kufanya matembezi ya hisani kuelekea katika uwanja ambao kutakuwa na maadhimisho hayo. Kwa wiki nzima, kabla ya huduma mbalimbali za kiafya, aina ya michezo, utoaji wa chanjo na elimu zitakazotolewa, wakuu wa wilaya wataeleza. Jambo lingine, wakuu wa idara zote katika ngazi za halmashauri ambao wako chini ya mkurugenzi watashiriki kwa umoja wao wakionyesha kilichofanyika hadi sasa kupunguza ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ndani ya mabanda yao, kwa idara zao na mikakati walioiweka katika kuzuia na kupunguza madhara ya magonjwa yasiyoambukiza wakishirikiana na wadau wa maendeleo waliopo katika ngazi mbalimbali za halmashauri. Tatu, tarehe 6 nitazindua kadi maalum Hii inaitwa self screening card kwa wananchi wenye uwezo wa kutafsiri kwa lugha rahisi hali alionao mwananchi kwa wakati anapopimwa. Kadi zenyewe ni kama hizi, na kumweleza wapi aende kupatiwa msaada wa haraka na nini kifanyike ili aweze kuishi mtindo bora wa maisha na kujiepusha na upatikanaji wa magonjwa yasiyoambukiza, wakishirikiana na wadau mbalimbali. Kadi hizi zitapatikana vituoni na uwanjani wakati wa zoezi la upimaji wa afya litakaloanza na litakaloendelea siku zote. Nne, mkoa umeongeza wigo wa utoaji wa huduma za upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza na viashiria vyake kwa mkoa mzima kwenye vituo vya kutolea huduma kuanzia ngazi ya zahanati hadi mkoa kwa sekta ya umma na binafsi na maeneo yaliyopangwa na halmashauri husika kwa maadhimisho hayo. Natoa mwaliko kwa wadau wote wa maendeleo kwa sekta zote hususani kwenye nyanja hii ya magonjwa yasiyoambukiza kushirikiana kwa ngazi ya halmashauri na mkoa kwenda kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, wakurugenzi na katibu tawala na wakuu wa idara ili kuweza kuongeza nguvu za mshikamano katika kufanikisha maadhimisho haya na kujipanga kushirikiana kimkakati ili kuweza kupunguza ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza na madhara yatokanayo na magonjwa yasiyoambukiza kwa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, nategemea kuungana na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kila halmashauri kwa kuanza matembezi ya pamoja kupitia kwenye mabanda yaliyoandaliwa kwenye maadhimisho hayo kama ifuatavyo. Tarehe 6 mwezi huu jiji la Ilala, tarehe 8 halmashauri ya Kigamboni, tarehe 10 halmashauri ya Kinondoni, tarehe 12 halmashauri ya Ubungo na tarehe 13 tutakutana kwa ujumla wote halmashauri ya Temeke kupokea maelekezo kwa utekelezaji. Kuona kazi zilizofanyika katika kupunguza ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza na kupokea changamoto zilizo nje ya uwezo wa ngazi ya wilaya na kushughulikia kama mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Ni matarajio yangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mtaitumia fursa hii kwenda kufuatilia afya zenu na kuweza kujitambua kuwa nini unatakiwa kufanya ili uweze kuepuka kupatwa na magonjwa yasiyoambukizwa. Kwa hiyo kubwa katika wiki hii kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni kujitokeza. Kila utaratibu umepangwa kwa kila halmashauri na wakuu wa wilaya wataendelea kuyaeleza na wataalamu wataeleza, lakini huduma ya kupima itakuwepo ili uweze kujua una tatizo gani, lakini pia ushauri wa wapi kwenda, wapi uanzie kupata matibabu. Na magonjwa yasiyoambukiza wakati mwingine ni vigumu wewe mwenyewe kuyajua. Kuna mtu anaweza akafikiri kwamba ukimuuliza una pressure, anaambia mimi sijawahi kupima pressure wala sijui kama nina pressure. Sasa ni bora kwenda kujua kwamba una pressure, una jambo gani. Kwa hiyo magonjwa haya ni muhimu. Wakati mwingine utashauriwa kwamba bwana, uzito wako umeongezeka sana, kwa hiyo utakaribisha sukari, utakaribisha cholesterol, utakaribisha pressure. Kwa hiyo tuitumie siku hii, na ndio maana tunataka tutembee. Kutembea ni mazoezi muhimu sana, lakini pia kubadilika. Kama ulikuwa ukiamka tu wewe ni kwenda bafuni moja kwa moja na kujimwagia maji, Basi amka, fanya mazoezi kidogo, mazoezi hapo ya kukata tumbo, ya kupunguza uzito. Kwa hiyo mtashauriwa vitu mbalimbali vya kitaalamu ambavyo vitawasaidia kupunguza kasi ya maambukizi. Zamani kama tulivyoambiwa, magonjwa haya yalikuwa yanawapata watu wazima kuanzia miaka 60. Lakini leo unakuta mtoto bado yuko shule ya msingi, hajaanza hata darasa la kwanza, huo mwili alionao tayari ana pressure, tayari ana sukari. Maana kila ukirudi chocolate, biskuti, sijui nini. Kwa hiyo unakuta katika age ya miaka 10, 15 huwezi kushangaa kuona kuna mtoto ana uzito uliopitiliza, ana pressure.
Kadi hii itamsaidia mwananchi kuweza kujifuatilia popote alipo, kwa sababu kawaida imekuwa mtu akishafika kwenye, tulikuwa tukifanya haya maadhimisho, mtu anapimwa anaenda nyumbani, atasubiri tena mpaka mwakani itokee tena mfadhili au mdau amefanya. Kwa hiyo tunamchanganya mwananchi, unamwambia wewe uzito umepitiliza. Sasa baada ya hapo follow up inakuwaje? Aende wapi? Ilikuwa inawasumbua sana. Kwa hiyo kama mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza, baada ya kuona ile changamoto, nikaa chini nikafikiria jinsi gani tutamsaidia mwananchi aweze kujifuatilia mwenyewe mahali ambapo hakuna mtoa huduma wa afya ambaye atamfanya kumtafsiria kila anakopita. Kwa hiyo hii kadi tunavyoiona, utafanya vipimo kila siku. Hapa ina zaidi ya siku kama 10, anaweza akajipima mara 10 mfululizo. Kwa hiyo ina maana utaenda, kama tutakupima hiyo siku utakaofika ya kwanza, tutakupima urefu na uzito, tutakwambia kitu kinaitwa BMI, ni uwiano wa urefu na uzito wako. Unatakiwa uwe na BMI ya kiasi gani? Kwa kawaida hutakiwi kuzidi 25. Wewe wakupime uwe na urefu huu, uzito huu, lakini natakiwa ikigawanywa upate 25. Sasa kwa kadi hii faida yake ni kwamba umepita barabarani, umepima sehemu. Ukishapima ukaambiwa labda una 28. Utakuja kujiangalia kwenye hii kadi hapa, imetafsiri. Kama una uzito zaidi ya 25, itakwambia kwamba hapa unaishi hiyo tumesema 28, wewe una unene uliozidi. Faida yake ni kwamba bila kuonana na daktari itakuelekeza hapa mwenye unene uliozidi ufanye nini? Fanya mazoezi, kula mboga, lakini kamuone bibi lishe au bwana lishe. Kwa hiyo utaenda kituo cha afya cha karibu, utamtafuta afisa lishe, utamueleza nimepima mimi BMI yangu inanionyesha kwamba nina uzito uliozidi. Lakini pia unaweza ukapima ukaambiwa una uzito chini ya 18 ambao ndio watu wenye utapiamlo au unyafuzi. Nayo vile vile hii hali duni ya lishe inakwambia muone bibi lishe au bwana lishe. Kwa hiyo wewe inakuongoza uende wapi ukapate matibabu. Hali kadhalika ikaongeza kwamba tutakupima presha yako. Kawaida hutakiwi kuzidi 140 kwa 90. Kwa hiyo utakapojikuta wewe umezidi au umepungua, hii kadi yote imeainisha hapa. Kwa hiyo inakwambia nenda kamuone daktari. Kwa kama unajua kusoma ikakwambia muone daktari, na maana utaenda kituo cha karibu, utaenda kumuona daktari, atakupima, utajikuta umeshajigundua na kuanza matibabu. Kama utakuwa umepima sukari, ikakwambia sukari yako imezidi 7, kama hujala kitu, au 11 umeshakula, nayo itakwambia muone daktari. Sasa hii utapima siku ya kwanza, utamuona daktari. Una mistari mingine huku ya kujifuatilia mwenyewe. Kwa hiyo tukasema kwa wale ambao watakuwa wako kwenye hatarishi, hajawa na sukari na pressure, lakini uwiano wake wa unene na uzito, kwamba kila akienda anaambiwa, kwa hiyo atakuwa anaweza kujifanyia follow up kwa bibi lishe. Kwa hiyo tukasema kwa kufanya hii, kwanza faida yake itamhamasisha kila mwananchi kupenda kwenda hospitali kufuatilia afya yake. Kwa sababu alikuwa akifika anaanza kwa mara ya mwisho uliambiwa nini, hana kumbukumbu, tulikuwa hawezi kuhifadhi kumbukumbu. Kwa hiyo tukasema kwa kutumia hii itasaidia mwananchi kujihamasisha na kuweza kujifuatilia. Kwa hiyo imsaidie yeye kwenda kujua jinsi ya kubadili mtindo wake wa maisha. Lakini tumeweza kuzigawanya pia, ukiangalia kwa huku nyuma ziko tumezigawanya, tuna halmashauri 5 mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa kuna za Kinondoni, Kigamboni, Ilala. Hii itaeleza na kata. Lengo lake ni kwa ajili ya kufanya intervention, kwamba tukijua kata fulani kwamba kuna watu wengi wana unene uliopitiliza au kuna pressure. Kwa hiyo sisi wataalamu wa afya tunajua kwamba tuende pale ile kata, chanzo ni nini na tunamsaidiaje labda mkuu wa wilaya pamoja na dasi wake na DMO ili kuwafanyia wale wananchi pale utaratibu wa kuweza kukabiliana, kwa sababu changamoto iliyopo sasa hivi Watu wengi wanakufa, wanapoteza viungo kwa sababu akishafika hospitali anasema ningejua mapema ningeweza kujirekebisha. Kwa hiyo hii jamani, tunaomba sana, nashukuru sana mkuu wa mkoa alivyosema, ni muhimu ujitokeze uipate uweze kufuatilia afya yako. Lakini cha pili, kama alivyosema mkuu wa mkoa, kutakuwa na ushirikishwaji wa sekta mbalimbali. 60% ya visababishi vya haya magonjwa yasiyoambukiza yanatokana na mazingira tunayoishi, maisha tunayoishi. Kwa hiyo wale wataalamu, yaani tuseme kama idara ya elimu inaweza ikatuambia inajipangaje wao au wamepata watoto wangapi wana ugonjwa wa sukari na wana mikakati gani ya kuzuia wasije kukatwa miguu, wasipoteze uoni wa macho. Lakini pia tukija kwenye miundombinu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulishawahi toka imezinduliwa na Mheshimiwa ambaye ni Rais saizi wa nchi Mama Samia Suluhu, Dar es Salaam tulikuwa kipaumbele sana kwenye mazoezi, ufanyaji wa mazoezi. Tulifika mpaka ngazi ya kata kwa halmashauri ya Temeke. Tulivyofika kule, changamoto kubwa ilikuwa kwamba mapokeo, wananchi wanatamani sana wafanye mazoezi, lakini maeneo ya kufanyia mazoezi hakuna, yale maeneo ya wazi. Lakini wengine sasa wanadamka saa 11 wanafanya mazoezi, unakuja kukuta kwamba anaenda kule taa hamna, giza, kwa hiyo vibaka na machoo. Kwa hiyo tukawa tunaomba kwamba hii multi-sector tukikaa kwenye kila halmashauri, mkuu wa mkoa tutakavyopita, najua watatuambia changamoto, najua kwa nguvu yako ulionayo mkoa wa Dar es Salaam unaenda kubadilika na kutengeneza mazingira rafiki kwa wananchi kuweza kupenda kufanya mazoezi, kufanya michezo na hatimaye afya za wana Dar es Salaam zitaboreka.